Tumekaa kwa mapadi kadhaa kwenye treni. Sasa wengine wanakaa huku, wengine hivi, tunaongea. Sasa moja ya mazungumzo ilikuwa ni swala la utekaji. Utekaji. Tukawa tunamsimulia yule bonge yule alivyoshindwa kukamatwa. Mwambie jirani yako ubonge unalipa. Shauri lenu, anaenda kugundua mbinu nyingine ya kuwakamata mabonge sasa. Sasa wakati tunaongea, yaani tumeweza kuongea, mmoja akanipiga tu hivi, yaani ambaye sio padri, mtu mwingine tu akanipiga tu hivi. Sasa nikamwangalia nani, akasema Father akanibonyeza, akanipiga tu jicho, we usikae na wewe mtekwaji baadaye. Unaona? Sasa kumbe sasa hivi, ingawa mimi naomba jamani, ili tuliombee sawa jamani, ili tulio, unajua serikali ya mama mimi naipenda, ila hiki ni kidoa kibaya sana. Ili ni doa tumuombe mama yetu, sawa jamani, ili ni doa baya, na vyombo vyote vilivyomo hata mkanisa, najua mpo hapo huko mnapokaa huko, sijui wanajeshi, polisi, sijui kwa uhamiaji, hebu jaribuni kuongea hili jamani, baya, yani baya baya baya. Tumsifu Yesu Kristo. Yani baya, naomba niseme tu kama padre, baya ni baya. Baya. Of course kila enzi ina shida yake. Wakati wa mzee wetu Magufuli kulikuwa na vitu vingine vinasema, lakini naona kama nimekaa vibaya. Yaani kamata watu kwenda kuua, kamata watu kwenda kuua. Sasa huwezi kujua ni askari, huwezi kujua ni akina nani, lakini kama tuna vyombo vya usalama na ulinzi vinapaswa vifanye kazi, vifanye kazi, vitokomeze baya. Sasa unaona mnaanza kukosa uhuru wa kuishi, mnaanza kukosa, yani nchi yenu mnaanza kukosa uhuru, mnaogopa kusema. Sasa hii ni nchi ambayo sio nzuri. Kama yani tunakuwa tumerudi kule kule ambapo akina Danieli walikuwa wanaogopa kusema, hata karne hii tena tunakuwa bado tunaogopa kusema kwa sababu tutatekwa. Mbona ni mambo ya kishamba, ya kisamani mno, lakini inakosti watu damu.
Hayo ni maelezo ya Padri Gideon Msigala katika mahubiri ya Jumapili ya Novemba 17, 2024 katika Dominika ya 33 ya mwaka B wa Kanisa katika kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Padri Msigala kabla ya mahubiri hayo alisoma Injili kutoka Mwinjili Marko 13:24, 32 ambapo somo hilo lilitanguliwa na masomo mawili, Danieli 12:1-3 na Waebrania 10:11 mpaka 14 mpaka 18.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 32. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano huu: tawi lake liishapokuwa laini na kuchanua maua, Mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu miongoni. Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mbingu na nguvu zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana.
Akiendelea kuhubiri, Padri Msigala alisisitiza juu ya mapambano ya Watanzania dhidi ya watu wasiojulikana.
Na kosti watu damu. Inawezekana kwa njia. Sasa hatuwezi kulaumu fulani mpaka ithibitike nani, lakini ni jambo linalopaswa kukemewa, sababu hata Daniel alikuwa anaogopa kusema, ndiye anatumia lugha ya picha, anasema wakati huo Mikaeli atasimama na nguvu za mbinguni, na nguvu za mbinguni. Niseme mojawapo la vitu vilivyo niumiza juzi nilipokuwa naangalia ile clip ile anatekwa. Jamani, Watanzania hivi tumekuwa wajinga kiasi hiki? Yaani jamaa anakamatwa na sukumwa, wamama wale si wako sita pale wamesimama peke yao, tena wanashangaa tu. Yaani naivu kabisa. Yaani hamna hata kusema jamani, hebu muacheni jamani, hata kama mmekosa hebu muache, hata kusema tu. Jamani, wanasema unyenyekevu ukiwa mkubwa zaidi ni upumbavu. Unyenyekevu ukizidi unakuwaga nini? Na juzi tuliona Watanzania baadhi yetu ambao tumekuwa kwenye hiyo hali. Sitaki kusema wapumbavu kwa sababu Tanzania ametutukana. Nasema hatuko katika hiyo hali. Huwezi kuona mwenzako ana, sinasema heri wapatanishi, si ndio? Maana watamuona. Sasa kama mna mmoja anahangaika pale, watu wanasukumana, wanapigana, si uende pige kelele ili tuwaamue wakae kwa amani. Na mwenzao anapiga kelele, jamani watakuua, wanataka kuniua. Yaani jamaa wanashangaa tu. I say jamani, mimi jamani mnitetee jamani. Mkinikuta mimi siku hiyo mnitetee. Yaani hapa naamini kabisa siku unaweza ukawa unaibiwa unapiga kelele hapa, hakuna mtu ataamka. Hata nikaja nikagonga na kengele, watu wanakuja, hey father, usiku uligonga kengele. Tumekuwaje jamani? Watanzania tumekuwaje? Tusifu Yesu Kristo. Hapana jamani. Hata angalia hata yule mzee kibao yule. Alichukuliwa tu kwenye gari. Watu wana bunduki wamemchukua. Hakuna mtu aliyesema jamani mbona mnamchukua na kuna mabunduki? Hakuna. Yaani watu waliacha tu. Wataacha. Yaani waliacha tu. Hapo anajifanya hakulala tunapaswa tulindane, sawa? Tunapaswa tufanye nini? La sivyo tunaanza kujibu majibu ya Kaini. Kaini alipoulizwa na Mungu, mwenzako yuko wapi? Anasema kwani mimi ndio naye mtunza? Kwani mimi ndio my brother's keeper? Mimi kwani ndio naye mlinda ndugu yangu? Anajua mwenyewe. Hayo ndio majibu sasa tunayotoa Watanzania. Tunapoona mwenzetu anaanza kuteketezwa, halafu tunajifanya hatuwezi kumlinda mwenzetu. Mimi niko salama ukinilinda, yule yuko salama kila. Hata yule anayeteka wenzake yuko salama kwa sababu analindwa, si ndio? Hata yeye mwenyewe anayeteka wenzake yuko salama kwa sababu analindwa. Kama halindwa asingefanya hivyo. Kwa lazima vitu kama yani tusali. Hebu naomba tusali. Kila mmoja wetu leo asali. Samaria baba yetu na atukuzwe Baba. Hili jambo chafu lisiwepo katika nchi yetu. Jambo hili nini? Nimesema jambo gani? Chafu, mbaya. Lisiwepo katika. Huwezi kutoa damu za watu hivi. Litatokea baya. Yaani dalili ya kumwaga mwaga damu, mwisho itamwagika damu kubwa. Kwa hiyo naomba tuliombee.
Na hiyo hiyo habari tunaisikia katika somo la Injili, anaongea
Awali akianza mahubiri yake, Padri Msigala aliwataka waumini wake kuulizana kila mmoja, je, mwisho wake utakuwaje?
na
Akisema mwisho wa mwanadamu una mambo mengi, yaweza kuwa elimu, ndoa, familia, uhai na hata kazi, akiomba waamini hao kila mmoja aombee awe na mwisho mzuri.
mwisho wa nyakati, elimu ya kuhusu mwisho wa nyakati, au wengine mnaitaga eschatology, eskatolojia, elimu ya mambo ya mwisho. Tunapofika mwishoni mwishoni, hata Biblia au neno la Mungu liturujia linatupeleka kujifunza habari za mwisho. Muulize jirani yako, mwisho wako utakuwaje? Muulize tena, mwisho wako utakuwaje? Na hapa mwisho wa mambo mengi. Kuna mwisho wa elimu yako, kuna mwisho wa kazi yako, kuna mwisho wa familia yako na ndoa yako, utakuwaje? Naomba Mungu uwe mwisho mzuri. Kama ni watu wa ndoa, uwe mwisho wa kutengana kwa kifo, lakini mko wawili. Na nawaombea sana, naombea sana. Naomba basi kila mmoja wetu aombe awe na mwisho mwema, awe na mwisho mwema. Hata huko kazini unakofanya kazi, fanya kazi vizuri, uwe na mwisho mwema, mwisho mwema. Sio unafanya kazi unajua mwisho wa kitu fulani ni mwanzo wa kitu fulani. Unapofanya kazi ujue kabisa kwamba ufanye vizuri ili ukishastaafu wanakupokea ile jamii, unaanza mwanzo mwingine mwema, unaanza mwanzo mwingine mwema.
Haleluya, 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 haleluya. Uwe mwaminifu hata kufa, sema Bwana, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa hakika hali ya hewa ya Chamwino Ikulu ni ya baridi kiasi, huku miti ikichanua, na hali hii inatoa ishara kuwa mikoa ya kati ya Tanzania mvua zinakaribia kuanza kunyesha. Kwa hakika majira ya usiku eneo hilo lilipambwa na milio ya sauti ya fisi na ngoma za singeli mitaani. Nayo hali ya kisiasa eneo la Chamwino Ikulu ni utulivu mkubwa, lakini cha kusikitisha, mtayarishaji wa makala haya hajaona harakati zozote za kuonyesha kuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mitaani hakuna tambo, hakuna hata bendera zinazoonyesha kupepea majumbani mwa watu, na wala hakuna harakati za kupita majumbani kuomba kura. Hilo limemtia shaka mtayarishaji wa makala haya, na alijaribu kuuliza majina ya wagombea wa nafasi hiyo kwa tiketi ya CCM. Kwa watu wanne, watu watatu hawakufahamu jina la mgombea wa CCM la mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino Ikulu, lakini mama mmoja tu alitaja jina la mgombea huyo akisema ndiye aliyeshinda kura za maoni kugombea mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino Ikulu. Wakati mtayarishaji wa makala haya anamtambua mgombea wa CCM wa mtaa wa Kizinga, kata ya Mbagala, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam kwa tiketi ya CCM akiitwa Mbaraka Idi.
Huku hivi sasa ndugu Mbaraka Idi anazunguka majumbani kuomba kura na wagombea wa nafasi hiyo wa vyama vingine wakiwapo. Athari ya hali hii mara baada ya uchaguzi, wananchi inawezekana kutoweza kuwatambua viongozi wao na wananchi kutoshiriki katika kuchangia katika miradi ya maendeleo, na hivyo inaweza kuwa vigumu kufikia shabaha zinazolengwa na serikali. Kutoka hapa katika kanisa la Bikira Maria Imakulata, barabara ya Olobina, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mimi ni Adeladius Makwega.
Uwe mwaminifu hata kufa, sema Bwana, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya,